Yesu, Yesu. Kiembe yakula ubwabwa wangu.
Igwe. Igwe.
Eh.
Yahoo!
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Niza. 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 Hey, mimi nasubiri.
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Yaani kuna watu wengine hawana hata huruma. Mtu unaenda huko, unanengemuka, unahangaika. Muda mwingine tunakutana na watu wanatisha, lakini mtu unajitoa ufahamu tu. Unapambana. Mtu anakuja hapa anakuambia maneno yasiyoeleweka. Hivi kweli jamani?
Kwa nini unaongea hivyo?
Kuna lishangingili moja rafiki yake na bosi. Limekuja hapa limebabwaja mpaka basi. Kajitambulisha anaitwa Melissa.
Melissa?
Vipi? Unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Alafu tuachane na mada hiyo kwa sababu watu wengine maisha yakiwachanganya wanaanza kufuatilia habari za watu, unajua.
Ila mpenzi wangu, hizi cheni zako sijui unanuaga wapi, maana zinakupendeza kweli kweli.
Mimi nashukuru kwanza kwa kunisifia. Hizi ni za wachache unajua. Kakangu Davido alipokuja Tanzania ndo aliniachia. Na ndio maana hata kwenye nyimbo zake anapenda kunipaisha sana kwamba Obio.
We.
Yeah.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu. Subiri nimwangalie basi.
Sawa.
Karibu.
Asante. Za saizi dada.
Salama.
Samani, nilikuwa naomba kuuliza, hivi hapa ndo anapoishi Obi?
Ndiyo, anakaa hapo. Ana shida naye gani?
Obi mimi ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako?
Ndiyo.
Obi! Obi!
Ema mtu.
Ni nani?
Mimi huyu simjui.
Obi mpenzi wangu, nimekupata tutoke.
We mshamba nini wewe? Wewe unaweza kuwa na mpenzi kama mimi wewe? Wewe kwanza uendani na mimi. Umenielewa? Mpenzi wangu huyu hapa, umenielewa?
Obi,
Nadhani unaona nilivyopata tabu kuitafuta hiyo dawa.
Ah, nimeona na unateseka, unapata shida. Sasa kwa nini usiniambie kipipi mimi nikawa kibaraka wako nikakusaidia kazi? Wala shida zote usingezipata mganga wangu Kulago.
Nisikilize. Hiyo dawa nilikupatia ni dawa ya mwisho. Masharti ya hiyo dawa, hautaki kuongea na mtu yoyote, iwe ndugu yako, jirani yako, hautaki kuongea naye mpaka utakapofika nyumbani. Umenielewa? Umenielewa? Nakuuliza, umenielewa?
Mganga umetoka kuniambia sasa hivi nisiongee na mtu yoyote. Haya, unataka niongee ili ionekane kwamba mimi ndo mkosefu sana wa kukosea masharti ya dawa zako. Sitaki mamangu. Awamu hii nataka niifanye dawa yangu vizuri ipasavyo. Sitaki gombana na wewe.
Mimi ni mganga wako na mimi ndio nilikupatia hiyo dawa. Kwa hiyo mimi naelewa masharti yote ya hiyo dawa. Mimi nikikuuliza unatakiwa unijibu.
Ah, hapo nimekuelewa. Kwa awamu hii sitokuangusha. Nitaifanya dawa yako ipasavyo. Mantaof. Yaani hata nimkute nyenyele sitaongea naye. Hata nipigwe kofi la mgongo sitomjibu yule aliyonipiga mpaka nimalize kazi yangu. Afu nitamrudia kwa awamu nyingine.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sawa. Ila naombi moja kutoka kwako. Kuja kwako. Basi siku moja nikija hapa nimkute hata unanitambulisha kwa shemeji kidogo mwenye uchebe uchebe, nimpige mabusu hata mbali. Asante, nitafanyaje?
huyu sio chizi, sio mwendawazimu. Aruke nyumba zote huko aje hapa. Wewe Obi usinichezee wewe.
Baby, mimi huyu kweli simjui. Huyu mchimba njugu tu. Eh? Wewe jiangalie, wewe ni mzuri. Huwezi ukajifananisha na huyu hapa, mshamba mmoja tu huyo. Hajui kuvaa. Mtu mwenyewe ana nywele nyekundu, mashavu kama anapuliza moto. Baby, nampeleka wapi mimi huyu?
Obi, hivi unanikataa mimi kwa ajili ya hichi kinyago chako?
Koma!
Wewe Kasanga wewe, wewe Kasanga. We ushike adabu yako. Sikia. Hapa uone kituo cha polisi na ukome kunifuatilia. Mshenzi mkubwa wewe.
Baby.
Obi, nimekufanyia vingi na unajua nimepoteza vingapi kwa ajili yako? Obi, mimi sio malaya kama unavyofikiria.
Huku nimepigwa kofi, huyu tena naye kanipiga kofi. Lakini udemu mshamba kinoma yani. Namba yangu anayo, lakini kwa nini hajanipigia? Mpaka anakuja hapa mtaani kwangu Nabu ndo kila kitu. Mwangalie mshamba kweli huyu. Na ile miguu minene kama kitimoto yani. Nabu. Nabu. Baby Nabu.
Nakwambia ondoka hapo nje.
Ah, please naomba unifungulie.
Nimekwambia Obi ondoka. Wewe mwanamume una shukrani wewe mwanamume wewe. Nakwambia hapo nje uondoke.
Lakini Nabu, mimi nakupenda wewe. Mimi yule simpendi.
Nimekwambia utoke hapo nje. Nitakuja kukujazia nyomi hapo nje.
Nabu, mtu mwenyewe mshamba yule, nakupenda wewe, mbona unielewi?
Nimekwambia toka. Toka mwanamume sio kwa fadhila wewe wala hisani. Nimekwambia uondoke hapo nje, utoke.
Sawa, sawa, hamna shida. Wewe unanikataa, hamna shida.
Hii. Yesu, Yesu wangu, Yesu. Mimi najua ni kiepe kiepe. All is all. Jitokeze huko uliko tuje tuonyeshane ukenge. Wewe si kidume, wewe si ndo kidume ngwendu lilingwendu. I coming hii is war show now. Ujinga hapa. Jionyeshe popote huko uliko. Chukuliaje mimi bojinazi. Vitu vyenyewe vya mchongo nitoka kwa mganga nje likibisha jambo langu hapo kiepe najikuta wewe mtu ajitokeze kokote uliko tuje tuonyeshane ukenge. Chanza kuogopa mwishowe sasa. Mtu unampa mtaji, mtaji anatumia vizuri.
Hi! Hi! Hi!
Kiepe. Kiepe najua uko hapa hapa, najua uko hapa hapa. Jitokeze nikushow. Oh, Master Kung Fu. Au! Uhu! Au! Chao! Anza kunishinda. Maana naonewa huku nje na Kiepe anaanza kunichanganyia mafaili. Naonewa. Kavitu je tupingulue. Kila mtu afanye maisha yake, your business control now. Yes, because you are amazing on time ananiwahi. Hey! Hey! Umeshaanza kuchangamka sasa. Kumekucha hili grupu hey! Grupu limeshaanza kuwa na Yesu, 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 ananiua. Nimeshashindwa Kiembe, jitokeze tupingulue, jitokeze. Jitokeze tupingulue. Akijitokeza tu ni naye. Hapa nazugazuga, akijitokeza tu mimi nakujia. Ni naye. Kimya kimya. Oh, I looking for you. Na. Acha nikomba. It's feeling mountain. Na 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 na. Huku nipo huku. Hey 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 hey.
Bwaga. Bwaga, ngoja kwanza au nipe maji ya kunywa.
Hayapo. Labda nimwagize mama ndani.
Mama nataka maji ya kunywa wanao kwa ndio kama hivyo.
Hayupo.
Unaweza ukaniambia umefuata nini huko?
Mimi hata sijui nimefikaje hapa. Sielewi kwani mimi nimefikaje?
Mimi nimekuuliza swali. Umefuata nini huku?
Nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu Niza. Sasa nimemuita kwa nje akawa hasikii, sijui. Pale kwa mzee Chendu. Ndo nikawa nimeingia ndani najikuta nimetokea huku.
Kuwa makini.
Leo mbuzi kafia kwa muuza supu, afu siku aliyokufa amekuta hiyo siku muuza supu hajapika supu. Endelee na kazi.
Au sio? Jebe. Twende.
Ina noma.
Fresh brother Kavunga.
Ngoja kwanza tunani labda.
Tujadili. Jadili.
Kaka mtu.
Hapa kimya kimya kama msiba wa shoga.
Sana.
Nataka nitoe maini na filigisi.
Nitoe maini.
Kwa nini mnatupigia makelele? Tuko ndani tumepumzika.
Is romantic love. Good man indeed.
Acheni uchulo hapa. Mbwa nyinyi. Kitu gani kwani? Na kelele hapa, chizi mkubwa wewe. Unapiga kelele ya nini hapa?
Mimi sio chizi. Kwa nini nyinyi watu wazima mmekaa hapa mnagombana? Mnashindwa kukaa chini mkasuluhisha matatizo yenu?
Kiepe.
Mwiye.
Naona chizi kama kapona tena.
Hata mimi ndo nashangaa.
Na wewe kaka, huu ni muda wa kunywa pombe kweli? Kwani mtu mzima? Kwani mnashindwa kumheshimu hata mama?
Mimi.
We mama.
Mwenyezi Mungu asante sana Mungu.
Asante kweli Mungu. Lakini ile kiepe haliwezi likaisha mpaka niishe. Yaani hapa vita tu vita, war to war. X me, you are can't reachable. Don't call me.
Igwe. Igwe.
Igwe.
Bwaga, kitu nilichokuja kugundua, wewe ulipitaga mafunzo ya jeshi, maana umekichafua.
Alafu unaongea nini wewe?
Kama John Starring Rambo.
Afu mpuuze. Nenda ndani huko. Kwani mimi nimekosa nini kwa Mungu? Hao watoto bwana wananinyanyasa mimi jamani. Nimekuwa kama nimezaa minguruwe, sijui sijui mipunda. Ani.
Yaani hapo kaka, nikwambie kitu. Hapo nimekuja kugundua sasa kila kitu kina sababu yake. Unaona chizi kamepona. Bila sikupigana hapa. Kasingegarauka hapo.
Wewe naye mshamba umepigwa. Nakwambia shtua kitu kidogo utaki. Siku nyingine ukinywa hii ukimpiga ngumi tu, bwa! Anajamba bonge la ushuzi, afu zatoka dagaa mteke mbichi. Sio unapigwa unalegea bwa.
Hapo ungekuja kunipa mbinu tena, umeona? Simwamsha aliyelala. Mwamsha aliyelala, utalala wewe.
Kwetu mtoto hatumwi dukani, unaweza kuona hata ndoto inaishia njiani. Jana maji ya moto.
Niza mwanangu.
Abe baba.
Kuna kitu nataka nikuulize, lakini usithubutu kunidanganya. Siku ya leo wakati upo kwenye matembezi yako, ni mtu gani ambaye uliunga urafiki naye?
Hamna mtu yote baba, mimi niliungana naye urafiki.
Nimeshakwambia usithubutu kunidanganya. Ni nani ambaye umeunga urafiki naye?
Ni kweli baba, mimi nilikuwa kwenye matembezi yangu, kuna binti nilikutana naye, akaniomba tu marafiki. Na mimi nikakubali kwa sababu sote binadamu.
Sasa huyo binti namfahamu, na maana ya kukuuliza, sitaki nikuone naye na sitaki uendelee na urafiki naye.
Kwa nini baba unasema hivyo? Kwani kuna tatizo?
Hilo nitakwambia kwa wakati mwingine, ila tu nimesema sitaki uendelee naye na urafiki huo.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na kingine, huyu dada yako Kibiriti huwa akitoka hapa nyumbani ni wapi anapoelekea kwenye matembezi yake? Ukiachana na muda huu ambao nimemtuma, ila mara kadhaa huwa anatoka, ni wapi anapokwenda?
Mimi hata sifahamu baba anapoenda.
Sawa, endelee na shughuli zako.
Huku kwetu majungu na fitina, kumkiuka Mungu kawaida, kutupiwa gundu sio shida, tutawanyoshaje walopindwa? Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba lishakula za uso, nani atawatetea aliyekuwa kuna
Bibi, mkoba wangu umepata wapi?
Fungua kwanza ndani angalia.
Hey, simu yangu ndiyo yenyewe hii. Jamani baby, asante. Nakupenda.
Nakupenda pia. Ah, unajua nini baby? Imenibidi nitimize majukumu yangu kama mwanaume. Unajua wakati huu ulikuja na pressure sana kiasi kwamba hata tulivyoingia ndani sikuenjoy kabisa kama siku zingine. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuvumilia nikiona ukiteseka. Kwa hiyo nilipambana kama mwanaume. Nimekufanikishia vitu vyako baby.
Asante.
Anyway, nadhani mimi nimepambana, nimetimiza majukumu yangu. Sasa kilichobaki ni kwako tu kuhusu ile issue ya boom.
Yaani kuhusu swala hilo usiwaze hata kidogo. Yaani kuna vitu naviweka sawa, vikikaa poa tu kila kitu kitaisha, mpenzi wangu.
Kweli? Lakini pia leo nina surprise nataka nikufanyie. Hiyo surprise nataka nikuimbie. Kuna mwanangu mmoja hivi kanipa mistari mikali sana. Anaitwa Catalyst_Jini.
Kumbe hata kuimba unaimba?
Ah.
Mimi nilijuaga kucheza tu.
Unataka kipi kati ya hivyo viwili?
Mimi nakitaka hicho nisiche kukiona.
Ah, okay. You my African queen, the girl of my dream. You my African queen,
the boy of my dream.
Oh, wow. Unajua, wewe unajua. Lakini sikia, leo sitaki kukuchosha sana. Nataka nikuescort nyumbani kwa sababu najua haupo sawa pia.
Sawa, twende.
Okay.
Kinikimbia taniumiza roho, hapa nilipofikia na sitoki ng'o, umenizidia umenogea sho, unafanya moyo wangu nenda mbio.
Safi sana. Nilifikiri mna roho za kitoto, kumbe mna roho za kiutu uzima kiasi hiki. Nawapongeza sana kwa kazi mliyofanya.
Oya ankali, si hapo wenyewe bado poa. Yaani ile kama dege la kijeshi. Tupo full package. Mshamba wote akipita mbele yetu sisi tunaishi naye. Hapo nyuma tupa dili la kitoto. Kama kuna madili mengine kama haya wewe leta tu afu baridi tunaishi nayo.
Chifu, hapa kwetu sisi kama Israeli, yaani tunawatoa roho wale watu wapumbavu, masnitch. Huu mzigo mdogo sana, tafuta mzigo mkubwa, alafu tukabidhi majukumu fresh chifu. Na kama na mazingira mengine basi tukabidhi, tutafanya. Au vipi mwanangu Kipunji?
Ndio venye kwenyewe.
Sawa makamanda, kutokana na hii kazi mliyofanya, tutatafuta muda mzuri kwa ajili ya kwenda kujipongeza, na pia pesa yenu nitawaingizia kule kule, au mnasemaje? Tuondoke.
Sasa hivi Nancy una tabia mbaya. Yaani udugu wangu wote umeuangua. Udugu wote umempa kiberiti.
Sio hivyo ndugu wangu Niza. Udugu haufi. Udugu unatoka kwenye damu. Na hata hivyo, kipindi wewe umeondoka nilikuwa sina mtu wa kukaa naye karibu. Licha ya yote, Kibiriti si dada yako. Sijatoka hata kwenye familia yenu. Si unajua tena mimi ninavyowapenda ndugu zangu.
Haya sawa, nataka nione huo udugu wako na Kiberiti utaishia wapi. Ila jua mimi ndo nakupenda sana kuliko hata Kiberiti.
Amna bwana, hata mimi nakupenda pia. Nakupenda wewe na Kibiriti.
Niza.
Abe baba.
Baba yako mkubwa amekuitia nini?
Kuna mambo kidogo kwa ananiuliza kuhusu Kiberiti.
Aha, basi sawa. Hata hivyo mimi nataka unisindikize kidogo.
Shogangu leo utanisamehe. Hata sikusindikizi. Hapa nyumbani na kazi ko. Huyu mkubwa anataka nimpikie.
Na hiyo ndo tofauti yako wewe na Kiberiti. Angekuwa udogo wangu Kiberiti, angenisindikiza mpaka nyumbani.
Hamna bana, mimi nitakusindikiza siku nyingine shoga yangu.
Haya, nipeleke basi hata hapo.
Huku kwetu majungu na fitina, kumkiuka Mungu kawaida, kutupiwa gundu sio shida, tutawanyoshaje walopindwa? Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba lishakula za uso, nani atawatetea? Aliyekuwa kuna hata anajielewa vituko. Bora kwenu kuliko huku kwetu. Heri kwenu.
Mambo. Kipenzi, mambo.
Poa. Uliko wapi?
Nilienda hivi kwa rafiki yangu kutembea.
Mbona mwanamke utulie wewe? Si una nyumba yako hii hapa? Eh? Yaani ukiamka asubuhi kila muda unaanza kutembea tu. Mguu mmoja mguu pili kwenye nyumba za watu. Unatafuta nini? Haya, ulikuwa kwa rafiki yako nimeenda hadi kwao, haupo. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Kwa hiyo humu ndani siku hizo watu tusitembee, sio? Wewe mbona unataka kuzurura? Mimi sikwambii chochote. Nakaaga humu ndani kama kufuli. Kwa hiyo leo hii mimi nimetoka imekuwa kosa, si ndio? Kwani kuna kosa gani hapo? Ah! Kwa hiyo unataka unipige kwa kosa la kutoka mara moja, si ndio? Mbona mimi humu ndani nakufadhili sana? Navumilia mambo mangapi? Nakaa na njaa, sivai, sipendezi. Niangalie nilivyo. Kweli mimi wakuwa hivi? Nimetoka kwenye familia nzuri na kuja kuishi kwenye nyumba chakavu kama hii. Si ndio manake? Alafu leo hii unataka unipige. Mbona na wengine
Ah, mzee wangu kwanza samahani. Niwie radhi nimekukosea na hata uji wangu nimekuja kwa ajili ya kuzungumza na wewe kuhusiana na swala langu lile ambalo nikiitwa lile jina na ganda. Sasa kwa sababu wewe ni mstaarabu nikasema nije kuzungumza nawe mali matatu ili uweze kunisamehe. Kwa hiyo ndio ujio wangu mzee.
Mbona kama kauli zako na sura yako ina taswira ya amani, ila nafsi yako imekuja hapa haina amani, ila umekuja hapa kwa ajili ya shari.
Mimi nashukuru kwa kufahamu kama nimekuja hapa kwa ajili ya shari. Umeona bwana? Na hiyo shari ni AKA yangu. Mimi naitwa Mr. Shari. Labda nikupe tu historia yangu kwa ufupi. Mimi nimezaliwa katika milima ya Udzungwa. Nikaja nikalelewa Keko. Wale wauni wa Keko wote, ile oi oi yote ipo mtaani kwetu pale. Baada ya kuwa mimi namba, baba akanitoa akaona kijana atakufa hapa. Akanipeleka Mbagala. Baada ya kufika Mbagala pale, mbwa mwitu ndo akanipa ukuu baada ya kuona mimi ile ile. Kwa sasa serikali ilivyoingilia kati wakaanza kuua mmoja baada ya mwingine. Kuna mzee mmoja huyo ndo akaja akanifuata. Akaniambia mjukuu wangu, mimi nimepigana vita ya Tanzania ya Maji Maji na mzee Kinjikitile Ngwale ambaye ni babu yako wewe. Tukapigana vita kwa ajili ya kutetea amani hapa Tanzania. Kwa hiyo babu yako alikuwa mtu wa amani. Kwa hiyo nikuombe mjukuu wangu, tengeneza amani, ugomvi sio mzuri. Baba ndo akanihamisha akanileta huko. Hiyo ndo stori yangu kwa ufupi, na ndo maana huku naishi kwa amani, ila wewe ndo unataka kujaribu hii amani.
Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huku hatutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu, yetu hayaishagi magugu. Huku kwetu hata ukiumwa homa unapelekwa kwa waganga. Usishangae mtoto anasoma alafu siku anawanga. Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba alishakula za uso, nani atawatetea? Aliyekuwa kuna hata anajielewa vituko.